Kama wewe ni sawa na mimi ambaye huwa napigiwa simu na ndugu zangu, marafiki zangu, watu wangu wa karibu wakiomba usaidizi. Ninaamini kuna wakati unaombwa msaada ama unaombwa kumvusha mtu katika mazingira ambayo hata wewe huna nafasi ya kufanya hivyo ama huna uwezo wa kumvusha huyo mtu katika lile analopita nalo. Leo ninalo ombi moja ambalo ninatamani kukwambia kwamba ikitokea mtu akakupigia kukushirikisha magumu yake, lakini ikatokea kwamba hauko kwenye nafasi ya kumvusha kwenye kila anachopitia, basi usije ukajiweka kwenye nafasi ya kumwongezea ugumu na maumivu kwenye yale anayopitia. Tukipata nafasi ya kuwaeleza watu magumu yetu, huwa tunapata relief, tunahisi tumetua mzigo, hata kama wale watu hawana cha kutusaidia. Lakini tukiwaeleza watu nao wakaenda kueleza wengine, ama wakatucheka ama wakabeza tatizo letu, akakwambia hili nalo tatizo la kukusumbua, huwaga inatuumiza sana. Inatuumiza kwa sababu mpaka mtu anakuja kwako kukueleza jambo lake, ina maana limeshamzidi, anatafuta suluhisho ama anatafuta namna ya kuvuka kwenye lile pito analopita nalo. Kwa mimi ni kuombe wewe ndugu yangu kwamba ikitokea mtu amekukimbilia, ana ugumu wake anapita nao, na hata kama huwezi kumvusha, basi usimwongezee ugumu. Hata kama huwezi kutatua tatizo lake, basi wewe usiwe sehemu ya tatizo. Usiende kusambaza habari tofauti na kile alichokuambia, ama pengine kuambia watu wengine kwamba sasa maisha anamnyoosha, ngoja kwanza anyoke mwenyewe. Mwache tu matatizo alionayo yamnyooshe, ama mapito yake yamnyooshe, wewe usiwe sehemu ya yale anayopita nayo. Akija kuvuka, na mara nyingi mtu akivuka kwenye tatizo, kama havuki kwa kuwa na nguvu, kwamba amepata nguvu, ameimarishwa, anaweza akavuka kwa kupata uzoefu. Na hatujui kesho zetu zimebeba nini. Anayepitia jambo leo akawa na uzoefu nalo, anaweza akaja kutufaa sisi kesho kwa uzoefu aliopata kwenye jambo lake alilopita nalo. Kwa hiyo nikusii ndugu yangu kwamba watu wanapotukimbilia tuwe wa msaada, na wakati mwingine hata kama hatuwezi kuwasaidia, kwa sauti yako unaweza ukawatia moyo, ukaambia kwamba natumaini utapata mtu wa kukuvusha katika hilo. Muongezee tumaini. Usianze kumlaumu, usianze kumshangaa na usianze kumbeza, kwa sababu lawama, mshangao, mabezo ama masimango huwaga vinafifisha matumaini alionayo mtu kuhusiana na uwezekano wa kuvuka kwenye hali fulani. Mimi ni Justus.